Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameombwa kuingilia kati mgogoro ambao unahusishwa na dhuluma, vikiwemo vitendo vya rushwa anavyodaiwa kufanyiwa mfanyabiashara mmoja jijini Mwanza. Mfanyabiashara huyo ambaye amelazimika kumpigia magoti Rais Dr. Samia, Mzee Charles Kahatano Rwempisi aliyekuwa anamiliki nyumba namba 86 Kitalu S ya mtaa wa Nyerere na namba 58 Kitalu T ya mtaa wa Lumumba jijini Mwanza, amesema anapitia wakati mgumu kwa vitendo anavyofanyiwa na benki ya NBC kwa kushirikiana na baadhi ya maafisa wa serikali.
Mheshimiwa Rais, naomba uingilie swala langu na matatizo kati yangu na NBC. Waliuza nyumba zangu bila utaratibu, kiwanja namba 86 kilichoko Nyerere Road Mwanza na kiwanja namba 58 kilichoko Lumumba Mwanza. Mimi nilizamini kampuni ya Rwempisi Company Limited ipewe mkopo wa bilioni 2 na milioni 200. Mkopo huo mimi nilichukuapo era milioni 900 kumalizia jengo langu la Nyerere Road. Hela zilizobaki zilichukuliwa na kampuni ya Rwempisi Company Limited ambazo ni bilioni 1 na milioni 300, zikajenga nyumba iliyoko Rwagasore kiwanja namba 25 na kiwanja namba 24 ambacho kinaubia na National Housing. Na hizo nyumba mpaka sasa zipo zinafanya biashara. Ikatokea mgogoro, tukashindwa kulipa mkopo wa NBC, tukaenda mahakamani mwaka 2015. Mwaka 2019 tukakubaliana, wakatushinda, ikalazimika tuwalipe, lakini tukaona tukate rufaa. Tulipokata rufaa, watu wa NBC walituita, tukaongea nao, tukakubaliana tutawalipa hela zao bilioni 2 na milioni 500 na faida ya milioni 900, lakini hizo pesa tutazilipa mpaka mwaka 2027. Kitu kilichojitokeza ambacho ni kitu ambacho kinashangaza, mimi nilijitahidi nikawa nimelipa milioni 720, lakini nyumba ambayo ni ya kampuni imelipa milioni 20 tu.
Amesema kabla ya kuuzwa kwa nyumba hizo mali yake halali kwa njia ya mnada haramu, kutokana na mnada huo kutokidhi matakwa ya kisheria kwa kutangazwa kwenye gazeti linalosomwa Zanzibar na eneo zilizopo nyumba hizo, mmoja ya ndugu yake aligushi baadhi ya nyaraka na kujipa hisa katika moja ya kampuni yao na kuwezesha kufanya hujuma hiyo.
Sasa mimi nyumba zangu mheshimiwa zimeuzwa na kwa bei ambayo sio bei ya soko. Kwa mfano hii nyumba iliyoko Nyerere Road kiwanja chake kina siku ya mita 820 na kina gorofa, kina basement, kina nyumba ya maduka, kina maofisi juu na ofisi inayofuata. Lakini hiyo nyumba mheshimiwa, kitu cha kushangaza, imeuzwa bilioni 1 na milioni 700. Hata kwa kiwanja peke yake mheshimiwa hakiwezi kikapatikana. Nyumba ya Lumumba imeuzwa bilioni 1 na milioni 300, ambavyo ni nyumba ina gorofa 4, chini ina maduka, silabu inayofuata ina maduka, juu kuna gesti ambazo ni silabu 3. Ni vitu ambavyo mimi nilitegemea benki itanifanyia msaada, itanishauri. Na wakati wameuza nyumba zangu mimi sijawahi kuambiwa ya kwamba nyumba zako zinalazimika ziuzwe, na mkopo ulikuwa hujafikia mwisho, ulikuwa unaisha mwaka 2027. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, naomba uingilie kati swala langu hili na wewe ulichunguze, utaliona madhaifu yaliyomo.
Amedai kuna viashiria vikubwa vya vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikisababisha kukosa haki yake, hivyo kumwomba Rais Dr. Samia kuingilia kati ili aweze kurejeshewa nyumba zake.
Mheshimiwa Rais, chanzo cha hili tatizo ni hukumu iliyotolewa na Mheshimiwa Tengwa, kesi namba 4 ya mwaka 2021, iliyompa madaraka mdogo wangu anayeitwa Richard Kweyamba Joseph Rugarabamu. Alipewa madaraka akusanye hela kwenye nyumba zangu na kwenye nyumba za kampuni, alipe mkopo. Amelipa milioni 20 peke yake. Tatizo lilianzia kwenye hiyo kesi. Mimi naisa 50% na mpaka sasa hiyo kipato cha kampuni sijui.
Na sijui mpaka sasa inaendeshwaje. Wakati mimi ndio nimezamini nyumba zangu, ndio nimezizamini zikaleta huo mkopo, lakini mpaka sasa sina taarifa za hiyo kampuni inaendeshwaje, inapata nini, na hela zinazopatikana zinafanya kazi gani.
Naye mmoja kati ya watoto wa mfanya biashara huyo maarufu jijini Mwanza, Bwana Mganyizi Charles, amemwomba Rais Samia kama mama aweze kuingilia kati mgogoro huo ambao amesema umefikia pabaya hivi sasa.
Tuliandika barua kwa jaji mfawizi tukimuelezea kwamba huyu hana uchungu na hizo nyumba na kwenye kampuni ana 20%, hivyo hasara yoyote itakayotokea kwenye kampuni au kuuzwa kwa hizo nyumba yeye haitomuathiri. Lakini pote tulikopeleka barua hawakutuonyesha ushirikiano. Kuja kufika mwaka 2023 ikaonekana kuna default ya milioni 520. Wakati huo mzee hakuwa na nguvu za kuiendesha kampuni na hakuwa na nguvu za ukusanyaji wa pesa kwa sababu madaraka hayo alikwisha nyang'anywa na hukumu ya Tengwa iliyotolewa mwaka 2022 Aprili. Sisi tunachoomba kama wanafamilia, tunajua asset zilizopo zina uwezo wa kulipa huo mkopo. Tulichokuwa tunaomba ni restructure ya mkopo, nyumba zetu zirudishwe, tukusanye tuweze kulipa, kwa sababu kampuni nyumba inayosimamiwa na baba yetu mdogo ya kampuni ina uwezo wa kuingiza zaidi ya milioni 400 kwa mwaka. Na hizi nyumba ambazo wameziuza zina uwezo wa kuingiza zaidi ya karibia milioni 700. Sasa kama hizi hela zote zikitumika vizuri zina uwezo wa kulipa mkopo, lakini kuna njama zinazofanyika ili tusiweze kulipa. Mfano ya kwanza ni hiyo ya kesi iliyohukumiwa, akapewa mtu madaraka kukusanya pesa kwenye mali za mtu mwingine ili hali yeye akiwa bado hai, na kwa kunyang'anywa hayo madaraka ndio ikasababisha default. Lakini kama asingekuwa amenyang'anywa hayo madaraka, alikuwa anaendelea kulipa kufuatana na uwezo wake, na japokuwa alikuwa analipa kutoka kwenye hela za mfukoni mwake, lakini alikuwa analipa ili akomboe nyumba zake. Walivyoona kwamba ana uwezo wa kulipa, ndio wakaja na hii plani ya kumfrustrate kipindi cha mkopo. Maana mkopo ulitakiwa ulipwe mpaka 2027. Wao wakaamua kuvuruga mwaka 2023, wakavuruga, wakamdisrupt ili asiweze kupangilia mipango yake kuweza kuwalipa mkopo wao. Kama walikuwa na nia njema, wangelimuita mezani, wakakaa naye mezani, then wakapanga strategy ya kuweza kufanyaje kulipa huo mkopo, lakini hawakufanya hivyo. Wamekuja tu na kuuza bila kumpa taarifa.
GMTV imemtafuta mkurugenzi mtendaji wa NBC, haikuweza kufanikiwa kumpata kwa maelezo kuwa yuko nje ya nchi kikazi, huku meneja wa mawasiliano wa NBC Bwana Godwin Semunyu akitoa ahadi ya kuzungumzia sakata hilo.